Wa mwezi. Sasa tumefanya mazungumzo na Isa Maeda ambaye yeye anatokea kwenye kitengo cha mahusiano wa kampuni ya Emirate Aluminium, Abisai Steven, kuweza kulifahamu kuhusiana na swala zima hilo, mkataba wao na Simba upoje, lakini pia picha ambazo zinazotembea katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha kwamba jezi za Simba zina pembeni kuna logo yao, hili limekaaje? Na majibu yalikuwa ni kama haya yafuatayo kwa Isa Maeda.
Sisi Emirates Aluminium Profile ambayo ndo msimu huu inaidhamini Simba, sisi tuko upande wa kushoto mwa bega la jezi ya Simba na ipo kimkataba, iko hivyo. Ilikuwa tu ni masuala ya, naweza nikasema kwamba supplier alituchelewesha kuonekana kwenye hiyo nafasi, lakini nafikiri watu isingekuwepo, yaani tusingekuwa sehemu ya leo kwenye kulizungumzia hilo ambalo ni kama gogoro baina ya hizo pande, lakini sisi kisheria na kimkataba tuko ni halali kuwepo kwenye bega la kushoto kwenye jezi ya Simba, na nafikiri Mungu akipenda kuanzia mechi inayofuata, ina maana kwenye dabi huenda mkaiona Emirates Aluminium ACP ikiwa kwenye jezi ya Simba.
Labda kwa nini hili mnalitolea ufafanuzi hivi karibuni na si kipindi cha nyuma ambapo hali ilikuwa kimya kidogo?
Nafikiri watu wengi wameona hiyo jezi inatembea kwenye mitandao kwa ya leo, na wengi wamewaletea maswali kwamba kwa nini imekuwa sasa, kwa nini imekuwa sasa. Hapana, sisi hiyo jezi ambayo inatembea tena sio jezi ambayo imekamilika, ni jezi ambayo ilikuwa inafanyiwa majaribio, ndio maana ukaiona kama imetoka sasa hivi, lakini jezi zenyewe ambazo zitakuwepo tayari kwa ajili ya kutumika, nafikiri kuanzia kwenye mechi ya dabi dhidi ya Yanga ndio watu wataziona zile jezi halisi kabisa ambazo zimeshakuwa tayari, ambazo supplier amezifanyia kazi.
Vipi endapo ikitokea Simba wamekubali kuvaa logo ya GSM mdhamini mwenza upande wa kushoto, je, kuna maelewano yote ya kimkataba ambayo yameeleza ninyi na Simba kwamba mnaweza mkakaa sehemu nyingine ya jezi?
Kihalali sisi tunajua sisi tukopo upande wa kushoto kuanzia kwenye mkataba ambao ulisainiwa kama mnakumbuka, miezi 5 iliyopita. Kwa hiyo ishu ya hao watu wengine kutaka kukaa kwenye jezi, ina maana Simba watakuwa na makubaliano nao wao binafsi, lakini sio kwenye kutuondoa sisi.
Za kikachelo zinaelezwa kwamba pia kulikuwa kuna uwezekano wa nyie kuwageukia Yanga kwenye tuzo za hizi mchezaji bora wa mwezi. Hili likoje kwa muda huu?
Inawezekana kwa sababu unajua sisi tunafanya biashara na tunapoona kwamba kuna uwezekano wa kupenetrate kupitia hata Yanga ama Azam ama Mtibwa, inawezekana. Yaani siwezi kusema haiwezekani. Sisi tunaweza tukaweka fedha zetu kwenye klabu yoyote.